Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi kulli makani, popote pale ulipo, karibu sana. Tayari kabisa kushuhudia dakika 90, dakika za moto, dakika za kutafuta nani ambaye anaweza kufanya vizuri kwa dakika za kwanza. Uwanja wa Benjamin Mkapa kama unavyoonekana ukiwa munawari kweli kweli, unapendeza na kuwa na utulivu katika mchezo mkubwa, mchezo mgumu, na picha pamoja ikiwa ni kumbukumbu. Kikosi cha wananchi kama kawaida, Djigui Diarra, Fiston Mayele katika safu ya ushambuliaji, Juma Shaban upande wa kulia, Tuisila akiwa ameanza. Lakini kwa upande wa Club Africain, Hassan Moez, Ahmed Khalil, Zoel Daudi, Mahedi. Naam, karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa Maidan, mchezo wa playoff kombe la shirikisho barani Afrika. Jaribu kucheza sasa, Stefan jaribu kuweka mpira moja ndani, akamata goalkeeper. Anakucheza taratibu katika zoni yao, wametulizana tu katika benchi huko. Weka mpira moja mrefu katika lango ya timu ya Yanga kule, lakini kucheza tayari wakishotea yuko chini amelala. Jaribu kucheza pembeni, Tuisila Kisinda anachanganya mwenyewe. Tuisila jaribu kucheza tena kwa Dickson Job, anaanza na Djigui Diarra, kucheza ule mpira akaweka chini. Mohamed Ali unarusha kuelekezwa Club Africain, kocha huyo Bertrand Jean pale kwenda kucheza sasa. Stefan pambana kweli kweli, lakini anakataa, mwamuzi anasema ni foul. Kwenda kucheza mpira hapa Stefan Aziz. Stefan piga mpira moja mrefu, lakini unakwenda nje kule. Fanya jaribio, lakini mpira umekwenda juu ya lango. Anaambia naileta hiyo Bernard Morrison, weka kona moja ndani kwenda kucheza tena kona nyingine. Tazama kona hiyo, kona fupi ukishaanza. Juma Shaban weka mpira moja ndani huko sasa, unacheza mpira unakwenda nje off target. Yani Kibangala katika soka la Tunisia. Francis Abdel Zoani Lari weka kona moja ndani huko. Unacheza mpira unakataliwa, unachezwa lakini wote anasema weka hapo. Novemba 23 katika uwanja wa Stade El Menza. Ahmed Khalid Zoe Zuad anawekwa chini kule, ni foul. Weka mpira moja ndani katika lango la timu ya Yanga huko, nagongwa kichwa kiamata mlinda mlango Djigui Diarra. Aziz Ki, Faisal Salum Abdallah off target, kile mpira umekwenda nje, goal kick. Napita na lakini ngoma inakataa, anaambia chezeni kabumbu, hakuna foul ya aina yoyote. Zone Lari kwenda kucheza Sifan Aziz, Juma Shaban weka cross moja ndani kwa Fiston Mayele akamata mlinda mlango Hassan Moez. Tambua ukali wa Fiston Mayele, yuko chini ya wachezaji wawili. Aucho nyosha mpira mrefu kwa lakini unakwenda nje, goal kick. Miliki kwake anapoteza Ben. Pambana kweli kweli, super back anacheza ndivyo sivyo. Taufik Sharif Mika kweli kweli, Bernard Morrison alikuwa amekaa chini. Skander Abidi kuna janja janja kweli kweli hawa wanakuiweka ndani sasa, wanacheza mpira ule bado anayo sasa Stefan weka ndani, gongo kichwa, mpira umekwenda nje, goal kick.
Tuweni njooni haraka na machele, sababu sasa naona wakati unakimbia na wanakwenda kwa mwamuzi. Wachezaji wajanja sana wa Club Africain, anakwenda kutolewa nje Ahmed Halil, na ameingia stafu mwingine wa Club Africain ambaye toke nje ataki Zoe Daud yenye mpira mmoja mrefu katika lango la timu ya Yanga. Sasa huko anakwenda kuanguka, Skana inabidi mwamuzi asema nyanyuka. Wanajua sana kucheza na wakati hawa. Ameingia ndani, yule ni daktari. Kadi ya njano bila shaka inakwenda kutoka. Kadi ya njano, kadi ya njano kwa upande wa Club Africain, wakiwa wanalalamika wote wamenyanyuka katika benchi kule, wamebaki wachezaji tu akiba, na kile ambacho wanalalamikiwa unaweza kujiuliza ni kipi? Cedric Kaze afurahishwe na hiki, yani Kibangala alikuwa anakucheza ule mpira na Skander Abidi, shaka alikuwa anakwenda kulalamikia tukio hili. Tuisila jaribu kupita nao Kisinda Stefan kwenda kuondosha mpira Daud Mayele Kibwana Shomari jaribu kuiweka ndani, anakwenda kucheza goalkeeper Hussein Moz jaribu kurusha mpira mmoja ndani huku unagongwa kichwa, bado hatari, unachezwa, unaondosha ile ngoma na Faisal Salum Abdallah. Benchi la timu ya Yanga kana Farid Musa Maliki. Tuisila Kisinda jaribu kuingia nayo ndani, weka cross ndani, kamata mlinda mlango Hussein Moz. Dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo wa playoff kombe la shirikisho barani Afrika zinamalizika katika dimba hili la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Kamilifu wa dakika 90 katika mchezo wa kwanza wa playoff katika dimba hili la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Karibu sana kipindi cha pili, bado hakuna mabao, wakimaliza 0-0 dakika zile 45 za kipindi cha kwanza, na kupoteza mabao 2-1 katika uwanja ule wa Borg Arab kule Misri. Kadi ya njano inakwenda kwa mlinda mlango Hussein Moaz. Nilisema awali anajua kile ambacho anakifanya, anapewa kadi ya njano. Poteze sana muda hawa. Francis Azuri weka kona moja ndani, kataa Fiston Mayele kwenda kuchukua nafasi ya mtu. Tuisila Kisinda anakwenda kwenye bench. Tuisila Kisinda kwenda kuchukua nafasi na aina yoyote kutokana na soka ambalo linapigwa hapa. Tuisila Kisinda, Tunisia chache ambao wako hapa. Khalid Aucho, Khalid Aucho na Super Ben, Bernard Morrison, Ben mpira unatolewa nje kona, kwenda kuchunga kona ile, wameanza kona na Khalid Aucho. Bernard Morrison, safi sana ile, Bernard anakwenda kuicheza kina kamata mlinda mlango Jizi Moloko. Mahamaki kweli kweli hawa. Stefan Aziz Ki kwa kona ndani inapita ile. Mohamed Amir Ali anakwenda kwenye bench. Mohamed Amir akiwa anabembeleza kweli kweli. Jesse Ducapel Moloko, Faisal kwenda kubatiza mpira anakwenda nje. Miongoni mwa jaribio pengine naweza kusema litakiwa kuwa la maana sana kwa kipindi hiki cha pili. Juma Shaban, Stefan jaribu kupita, Stefan Aziz nagonga kichwa na kamata mlinda mlango Hussein Moaz. Kane kwenda kubatiza na kamata mlinda mlango Hussein Moaz. Khalid Aucho Susa ile Kibwana Shomari katika umiliki sasa, anawekwa chini, ni foul. Yuko pale chini Kibwana Shomari alikwenda kukutana na Ahmed Halili. Super Ben Bernard Morrison, watu wamechukua ngoma, anaondoka. Hey, anajaribu kupiga zile Mayele, Fiston Kalala, Super Ben Bernard Morrison, mmoja anasema ni foul. Yuko chini mchezaji mmoja Club Africain Nasri Nabi, lakini angalia vijana wake na vijana kutoka katika ardhi ya nyumbani Tunisia. Kwenda nje mchezaji ghali, mchezaji Francis Azuni Lari mzaliwa Ufaransa, alilelewa katika klabu ya Olympic Bas. Bernard Morrison, Fiston Kalala Mayele, wako wachezaji takriban 7, anakwenda ndani, cheza goalkeeper Hussein Wise, Stefan Aziz, Khalid Aucho, Kibwana Shomari jaribu kuweka ndani sasa, mmoja anasema uelekezi wa wananchi na kuweka, kaenda akacheza yule mlinda mlango Hussein Moez, kaikataa ile ngoma. Fiston Kalala Mayele, Jose Ducapel Moloko kwa Juma Shaban, kwenda kutoa mpira unatoka nje kona. Stefan Aziz, Juma Shaban jaribu kucheza mpira lakini bado umiliki ni wa Khalid Aucho. Wananchi wanawatafuta walipo klabu Africain. Faisal Salum Abdallah kwa Juma Shaban, jaribu kuweka mpira moja ndani, anacheza na ukataa Ahmed Alili, inapigwa tena ile. Super Ben Bernard Morrison, Ben anakataliwa mpira unatolewa nje na Skandal Abidi. Bado wako makini katika zoni yao hawa Club Africain. Di Musa, shuti la Kibwana Shomari katika jaribio likwenda kupiga katika mikono ya Skandal Abidi. Kazi Ibn Abdul Razak inapiga shuti mbali, lakini mpira umekwenda nje off target. Anajilaumu, shuti ambayo amepiga imekwenda nje. Atakuja mabadiliko, bado anaonekana kuwa anapewa kadi ya njano mwalimu kocha huyu. Mashabiki wa Yanga anaonekana Lawena Nsonda hana furaha, kisafiri kutoka kule Chunya, hana amani kabisa kwa kile ambacho anafanya Club Africain. Shabiki wa timu ya Yanga kana kuumia kweli kweli na hiki ambacho kinaendelea, furaha haipo. Rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Said yuko hapo na rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF Wallace Karia, lakini pia waziri wa michezo Pasi Daud Zuloye. Kwa upande wa Yanga anaonekana Farid Musa Maliki, Arete Beneza Makambo anakwenda kuingia, Super Ben anakwenda kwenye bench, cheza pira pale moja, hey. Fiston Mayele Aziz Ki weka kona moja ndani huku, kamata goalkeeper Hussein Moez. Tazama ilipigwa ile kona, akaenda hewani akaicheza Kuguswa na mchezaji yeyote, ni yeye na mpira tu, bado amelala pale chini Hussein Moez. Mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza kwa wingi, maongezi hapa na pale ikiwa inaendelea, lakini shangwe huku halilali. Haya, nafasi kwao sasa inapigwa kamata goalkeeper Djigui Diarra, Benieda Wissa, piga shuti mbali Djigui Diarra, Wissam weka kona moja ndani huku, unacheza unaondoshwa Khalid Aucho, inarudishwa tena mpira ule kwenda kuondosha wananchi namna gani? Faridi Musa, Faridi Musa, Fiston Mayele, fasi tena Faridi anajaribu kucheza huko, anakataa. Aucho nagongwa tena kichwa, mpira unakwenda nje off target. Wanajaribu kufanya shambulizi wananchi, alishindwa kuwa na ile fiziki ya kusimama na kuweza kuweka kambani mpira ule. RTA Ebeneza Makambo, mwamuzi anaambia subiri kwanza, anakwenda katika bench la Club Africain, anakwenda kutoa kadi ya njano. Nasreddine Nabi hana furaha, mashabiki wanaondoka, mashabiki wanaondoka. Mwamuzi anamaliza dakika 90 za mchezo, mkondo wa kwanza, first leg katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wananchi Yanga dhidi ya Club Africain ya Tunisia. Full time Yanga Sports Club 0, Club Africain 0.